Naam, tunaanza movie yetu na huyu bidada ambaye anaitwa Melanie. Huyu bidada ni mwizi hatari aisee. Yaani ukizubaa kidogo kitu kinakuwa kimeea. Kinachoshangaza ni kwamba anaiba vitu hata bila mpango navyo. Akifika hata nyumbani anajilaumu na kujiuliza, hivi kwa nini nimeiba hivi vitu? Havina umuhimu wote katika maisha yangu. Kwa nini naiba? He, Melanie, niambie. Yaani anaongea mwenyewe utazani ni kichaa aisee. Upande wa pili kuna kapo ya huyu jamaa ambaye anaitwa Hanks na mpenzi wake Tiana. Wakiwa mbele za watu huwa wanajifanya wanapendana kinoma noma. Leo hii bwana wamekuja kufanya interview. Yaani wanajibu kwa utulivu balaa huku wakipokezana. Unaweza ukatolea mfano wa watu wenye mapenzi ya dhati au katamani kuwa na mahusiano kama ya kwao bila kujua kwamba watu hazivi hata kidogo. Hanks na mpenzi wake Tiana wakifika nyumbani huwa wanashana moto huku kila mtu akimlaumu mwenzie kutokana na walichokifanya. Wakiwa mbele ya umati wa watu kila kitu huonekana vizuri, ila wanapofika nyumbani aisee panachimbika. Yaani ni ugomvi kwenda mbele. Jamaa kama mwanaume bwana huwa anaamua kutoka na kwenda zake chumbani, hataki ugomvi wala nini. Ila bibi Tiana anadiriki hadi kumfuata huku akiendelea kumsema. Ukiwa na mwanamke wa hivi inabidi uwe na uvumilivu wa hali ya juu, la sivyo ndugu yangu unaweza ukajikuta kituo cha polisi. Hii movie inaitwa Just Before Forever. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Maurice Sam TV. Bonge la movie. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Pia mwanetu utakuwa umetisha sana kama utalike na kucomment hapo, maana natamani kupata maoni yenu. Vile vile msisahau kuniambia mnanifuatilia mkiwa wapi. Unayemtega sikio ni mimi Eria Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunafungua ukurasa wetu tena tukimuona Mena akiwa live mtandaoni anafundisha kuhusiana na ngozi. Hawa ni wale watu ambao tunawaita ma-influencer. Sasa Melanie wetu bwana anadili na mambo ya ngozi. Anafundisha mafuta gani wayatumie wanawake ili wawe na ngozi nzuri. Melanie anaendelea kujichetua akidai kwamba alikuwa amekaa kimya kwa muda, hivyo amsamehe, ila amerudi upya na amekuja kwa kasi ya ajabu. Wajiandae kupata maarifa ya kutosha na ngozi zao kunawili hatari. Tunarudi kwa Hanks ambapo tunamuona yupo baa na shusha zake vitu vichungu. Ila Tiana akawa anaendelea kupiga simu huku akilalamika. Mshikaji akawa anamtaka mwache apumzike. Yaani hataki kuendelea na makelele. Ameamua kutoka nyumbani na kuja sehemu ili apate utulivu. Kwa nini anaendelea kumpigia simu na kuongelea vitu ambavyo tayari wameshavimaliza? Yaani anakuwa hamuelewi hata kidogo aisee. Siku iliyofuata Melanie alipomaliza kufua nguo na kutoka nje kwenda kuzianika, alikuta nguo za majirani zake walizozianika tayari. Nguo moja ikawa imedondoka. Melanie alipoichukua bwana akaziona chupi. Chupa alizichora aisee, huwezi kuamini. Aliporudi ndani alirudi nazo. Kwa baadaye tunamuona akiwa amekaa ndani huku akijilaumu. Jirani naye huku akigonga akiulizia chupi zake, akisema Melanie, mbona nimeona na wewe umefua? Hebu fungua mlango basi. Kwani hujaona chupi zangu jamani? Itabidi tuweke kamera hapa nje maana vitu vinapotea ovyo siku hizi jamani. Jirani yake aliendelea kugonga Melanie ila hata hakufungua. Akachukua zile chupi na kuanza kuzificha ficha pale kwenye kochi. Upande wa Hanks na Tiana kama kawa ni kugombana, hata wakitaka kutoka, yani wanaanza nyumbani na ugomvi. Jamaa analalamika kidai kwamba Tiana amekawia. Yeye anaendelea kumwambia nisubirie tu nakuja. Jamaa kawa analalamika akisema kuwa bibi anadai anakuja ila haji. Anafanya nini huko chumbani si aje aondoke? Tiana alipotokea akamuuliza Hans ikiwa muda alioutumia hauendani na uzuri aliotoka nao. Jamaa alipoanza kumsifia kiunyonge, Tiana alimwambia wewe nisifie vizuri bwana. Jamaa akamwambia ndio umependeza sana. Umefurahi? Hebu twende. Kwani baby unishike hata mkono? Hebu kwa hata gentleman basi. Haya, njoo twende basi. Jamaa alimshika mkono akawa ameondoka. Kumbe bwana alikuwa ameenda kufanya mkutano. Upande wa Melanie naye akawa anawatizama kwenye TV huku akiongea na rafiki yake kupitia simu, akimwambia jinsi gani anavyompenda mshikaji, ila jamaa hata hajui kwamba Melanie anaishi. Yaani anatamani hata siku moja tu aje akutane naye asikilize jamaa anavonukia. Upande wa pili kwenye simu rafiki yake anazidi kumcheka akimwambia, na wewe jamani, haukati tamaa, miaka hii yote tangia tupo chuo bado naendelea kumkrashia huyo jamaa. Melanie alijibu kwamba hata akifa na kuzikwa ataendelea kumkrashia. Wakiwa bado wanaongea kuna simu iliingia upande wa Melanie. Melanie ikabidi amwambie rafiki yake kwamba atamcheki baadaye, maana kuna mtu muhimu aliyekuwa amempigia. Melanie alivyoipokea ile simu, yule mtu alianza kumwomba radhi na kumwambia kwamba barua pepe aliyomtumia amechelewa kuiona. Alizidi kumtaka radhi na kumwambia kwamba hatakuwa na muda wa kuona naye, maana siku iliyofuata alikuwa anasafiri. Melanie alimuuliza yuko wapi, akimwahidi kumfuata pale popote atakapokuwa, maana kuna bidhaa alikuwa anatakiwa kumpelekea. Na kwa Melanie hiyo issue ilikuwa kama tobo kwake. Alafu kama dhali yule mtu akawa yupo kwenye yule mkutano wa kina Hans na Tiana. Baada ya kukubaliana kwamba atamkuta kule, Melanie alionekana mwenye furaha kubwa sana, ila furaha yake ilitoweka alipokumbuka tabia yake. Aisee akaanza kujiuliza itakuwaje kama nikienda huko nikaiba. Alianza kuongea peke yake huku akiomba Mwenyezi Mungu amsaidie, akisema, "Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Yaani nikifika huko nisione kitu chochote. Ongozana na mimi Mwenyezi Mungu, nisije nikaiba nikadhalilika."
Kama kawaida, Tiana na mpenzi wake alipofika nyumbani waliendelea kutupiana maneno, bibi akidai kwamba watu waliokuja pale wote hawakuja kujifunza. Kuna wengine walikuja tu ili waweze kupiga picha naye, anajua kwamba wanawake wengi wanampenda na wanamkrashia. Jamaa naye alianza kumuuliza Tiana ikiwa anaweza kusafiri na kwenda mbali ili mradi tu apige picha na mtu anayemkubali. Tiana akajibu kwamba hajui anachokimaanisha. Baada ya jamaa kumkabidhi kinywaji na kukaa chini, huku Tiana akiwa anaendelea kuchezea simu yake, Aisee aliona taarifa iliyomuumiza sana, akaanza kugombana na jamaa. Naambia kwamba hiki ninachokiona sio kweli. Kwani unamaanisha nini? Kuna kitu gani kinaendelea huko? Baby, baby, baby niambie. Hivi ni kweli au? Niambie sasa, wewe unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Utakuli nunua yale mashamba ambayo nilikuonyesha nikakwambia kwamba nipo naongea na wahusika. Ndiyo, niliyaona nikayapenda na nikayanunua. Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini? Na mimi nilikwambia kwamba nilitaka kuyanunua. Kwa nini sasa hukuyanunua? Wewe ulidai kwamba ana bei sana, ndio maana mimi nikayanunua. Ile ilikuwa ni mpango yangu ili niangalie kwamba watashuka dau. Kwa nini unafanya hivyo wewe? Aisee, ugomvi ulizidi kupamba moto. Tiana akaanza kumwambia mpenzi wake kwamba na yeye ni tajiri, asijifanye kama yeye ndo ana pesa kuliko yeye. Hanks akawa hamuelewi na kumuuliza kwa nini anaongea maneno hayo yote. Kama anavyojua ni kwamba wanakaribia kufunga ndoa na kila walichonacho wanakichangia. Kwa nini anapiga kelele? Tiana aliendelea kumgombeza aisee. Mshikaji alipoona ugomvi umezidi akaamua kuondoka zake. Tiana alizidi kumsema, yaani wewe kila siku tunakimbia tu, tukitaka kuongea mambo ya maana hukai tumalize maongezi. Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Upande wa Melani tunamwona ameshafika nyumbani, ila akawa hana amani. Melani bwana alipoelekea huko aliiba wallet ya yule mshikaji Hans. Kama kawaida nafsi kama inamsuta. Siku iliyofuata asubuhi Hans alipoamka akawa anaitafuta ile wallet bila mafanikio. Tiana yeye alikuwa bado anamgombeza kuhusiana na yale mashamba aliyonunua, akidai kwamba alitakiwa kuyanunua yeye. Jamaa alimtaka achane na hayo mambo ya mashamba, yeye ahangaike kutafuta wallet yake. Ila Tiana akawa hampi nafasi aisee. Jamaa alichukua simu na kuwapigia walinzi wake akianza kuulizia ile wallet yake, ila kila mmoja wao akidai kwamba hakuiona ile wallet. Hans aliamua kutoka zake na kuelekea kazini, huku mpenzi wake Tiana akiendelea kulalamika. Melani aliibuka ofisini kwa mshikaji akiwa amempelekea ile wallet. Ila alipofika na kuomba kumuona, aliambiwa kwamba bila appointment hawezi kukutana naye. Alijaribu kubembeleza akidai kwamba ana kitu muhimu ambacho anataka kuongea naye, ila akakaziwa na kuambiwa kwamba hawezi kuruhusiwa. Akiwa bado anaendelea kubembeleza, Hanks akawa ametoka na walinzi wake. Melani alipomuona alimkimbilia huku akimuita na kumwambia kwamba anahitaji kuongea naye, ila walinzi wake wakamzuia aisee. Melani alipoendelea kusisitiza akidai kwamba anataka kumuona, mmoja wa walinzi wake alimnyanyua na kumpeleka kumtupa kwa mbali. Upande wa Hans akawa anauliza walinzi wake Melani atakuwa anataka nini. Walinzi wake walimwambia aachane naye, ni wale wanawake wasiojielewa na kujitambua. Hata Hanks alipomwambia kwamba anaonekana yupo serious na kitu anachokiongea, wao walimtaka mpotezee. Basi akawa amefanya hivyo. Melani alibaki akilalamika akidai kwamba amemuonea, na ambacho akijui ni kwamba pesa ambazo zipo kwenye ile pochi anaweza kwenda kuzifyekelea mbali. Rafiki yake Melani alipomtembelea, Melani alimsimulia kila kitu kilivyotokea. Akamwambia jinsi gani amehangaika kumrudishia ile wallet ila amekosa nafasi. Rafiki yake alimshauri akiendelea kumkataza kukutana naye, itabidi achukue ile pocha wape wale wasaidizi wake waweze kumpatia. Melani alipingana naye akidai kuwa ni lazima kukutana naye. Kwanza kukutana naye ni moja ya ndoto zake, hivyo lazima atimize ile ndoto yake kupitia ile wallet. Kuna siku Melani alimtinga mshikaji akiwa ameenda mgahawani kupata msosi, akawa ameingia mle. Mlinzi alipotaka kumzuia jamaa akamkataza. Melani alisimama kwa furaha na kuanza kumshukuru mshikaji. Hanks alimtaka Melani akae, akaanza kumuuliza amekuwa akimtafutia nini. Hata kabla hajaongea maneno mengi, bibi akachomoa ile wallet. Aisee, mshikaji alipoiona alishtuka, akamuuliza, niambie, utakuwa uliitoa wapi wewe? Na ofisini kwangu kuna watu wengi, kwa nini hukumpa mtu yoyote ili anifikishie? Hapana, mimi nilitaka nikupe mwenyewe bosi, na nilitamani kila kitu hakikisha kwamba kimefika mbele ya macho yangu ili niamini kwamba umeipata. Niambie vizuri. Alipoanza kumhoji bwana, Melani alionekana kuwa muoga, kuashiria kwamba atakuwa ameiba. Maana kurejesha wallet aliyoiokota ni kitu kizuri, inabidi jamaa amshukuru kuliko kuanza kufikiria kwamba ameiba. Melani alipoona mambo yamekuwa magumu akataka kunyanyuka na kuondoka. Hanks alimtaka akae, akamwambia mlinzi wake hakikisha asitoke pale. Melani ikabidi atulie na kukaa. Jamaa akiwa baada na mmoja akapigiwa simu. Alimtaka msubiria, akawa ametoka na kwenda kuongea na ile simu. Sasa cha ajabu, jamaa akiwa anarudi ndani, alimshuhudia Melani kwa macho yake mawili akiwa anaiba kijiko. Alipofika pale mezani na kuhakikisha kwamba kijiko hakipo, jamaa alihamaki sana na kumuuliza Melani, "Niambie kijiko changu kiko wapi?" Melani kwa mshangao akamuuliza, "Unaniulizaje kijiko? Kwani amekwambia anafanya kazi hapa?" Hanks alipomtishia kumuitia mapolisi huku akimwambia kwamba amemuona kwa macho yake mawili na kumuonyesha kwamba kamera zilikuwa zikimnasa, Melani akawa amegundua kwamba hana ujanja tena. Alianza kuomba msamaha na kurudisha kile kijiko. Aisee, kwa aibu alinyanyuka taratibu na kuondoka zake. Mida usiku Hanks akiwa nyumbani anaangalia movie, aliendelea kukumbuka matukio yaliyotokea. Akawa Akawa anajiuliza, mwanamke mzuri namna ile inakuwaje aibe hata kijiko? Wallet yangu atakuwa aliibaje? Yaani alionekana kutafakari sana kiasi kwamba siku iliyofuata akiwa anaelekea kazini alimtaka yule mlinzi wake afanye uchunguzi wa kutosha kuhusu Melanie. Jamaa alipoanza kumhoji maswali, Hanks alimwambia kwamba hayo hayamhusu, anachotakiwa kukifanya ni kutekeleza alichomtuma. Mida ya mchana Hanks akiwa ofisini, yule mlinzi wake alimletea video inavyoonyesha jinsi Melanie alivyochukua pochi yake. Pamoja na kuhamaki sana, Hanks alimtaka waambie wale watu wafute ile video na yeye pia ifute ndani ya simu yake. Akamwambia kwamba kila kitu atalipia. Mlinzi wake alimshangaa akimuuliza ikiwa hatampeleka polisi, maana ni mwizi na anatakiwa kufungwa. Hanks alimtaka mambo hayo amwachie yeye. Alichotaka kujua ni ikiwa tayari ameshafuatilia stori zake. Jamaa akamwambia kwamba tayari ameshafanya uchunguzi na baadaye atamtumia ujumbe wote kupitia barua pepe yake. Mida ya jioni Hanks akiwa nyumbani, mpenzi wake Tiana alirudi kuja kumuona. Akawa anamuuliza kwa nini siku zote hizo hakumpigia simu. Hanks alichokisema ni kwamba aliheshimu maamuzi yake. Unajua bwana, kuna kipindi mtu anakuambia sitaki unipigie, yani sitaki unijue kabisa. Ukiacha kumpigia analalamika, hasa wanawake. Mwanamke anaweza kukwambia, "Oh, unanipenda wewe?" Ukimwambia ndio nakupenda, anakuambia hapana, ungenipenda usingenifanyia hivi. Hadi unaanza kujiuliza sasa kwa nini alikuwa ananiuliza hilo swali. Bibi Tiana alianza kulalamika akidai kwamba taarifa za mshikaji na Melanie amezipata. Kwa nini anaendelea kumfuatilia yule mwanamke? Hanks alijisikia vibaya na kumuuliza kwa nini anamfuatilia. Kwani haoni kama huo ni ugonjwa wa akili? Maana haamini kwa nini anamfuatilia fuatilia hivyo. Tiana alianza kupandisha sauti akimtaka asibadilishe mada, akimuuliza kwa nini anaendelea kumfuatilia huyu mwanamke mwizi. Watu wanaongea ongea. Jamaa alijisikia vibaya akamwambia hicho ndio kitu ambacho kinaniumiza. Yaani we kila wakati unajali kuhusu watu, haujali kuhusu wewe, haujali kuhusu mimi. Wewe unajali kuhusu watu wataongea nini? Kwani unaendeshwa na watu wewe? Kama kawaida jamaa alinyanyuka na kumwambia, nikipanda juu chumbani najua utanifuata. Acha nitoke zangu nje na usinifuate tafadhali. Tiana yeye aliendelea kulalamika. Yaani mahusiano kama haya yanakera, da, hatari sana. Aise, kuna siku Melanie akiwa amekusanya vitu alivyoiba, mlango ukawa umegongwa. Alipotoka na kwenda kufungua, da, aise hakuamini alichokiona. Alimuona mzee Hanks mwenyewe akiwa amesimama mlangoni. Alifunga mlango na kurudi ndani haraka akaficha vile vitu chini ya meza. Aliporudi na kwenda kufungua mlango akawa bado ana wasiwasi. Akamuuliza, ndio umeletea mapolisi wanikamate? Jamaa akamwambia hapana, niko peke yangu hapa. Sema nataka kuongea na wewe. Unaweza kuniruhusu niingie ndani tuongee? Melanie alitoka hadi nje kuhakikisha kwamba jamaa amekuja mwenyewe. Baadaye akawa amemkaribisha ndani. Jamaa alipofika ndani na kukaa akaona yale mazaga aliyoyaficha. Alianza kumuuliza, hivi unaona mtoto mdogo hapa? Melanie alimwambia kwamba yamhusu huko akimfuata na kumtaka aache kuendelea kuchokonoa mambo yake. Jamaa alishtuka sana alipozikuta earphone za mlinzi wake. Yaani yule jamaa siku ile alivyomnyanyua, bibi aliondoka na kitu aisee. Melanie alikaa pembeni huku akitetereka kwa uoga na kuuliza, kwa hiyo ndio umekuja kunikamata au unanihukumu? Hapana, sijaja hapa kukamata wala hata kukuhukumu. Nipo hapa kwa ajili ya kuongea na wewe. Hanks alimweka wazi kwamba video ya jinsi alivyoiba wallet yake ilipatikana. Melanie akionekana kuwa mwenye woga sana, jamaa alimwambia kwamba asijali, amelipa na video imefutwa, hivyo hakuna ushahidi. Jamaa alimwambia kwamba ni ugonjwa unaomtuma kuiba vitu ambavyo ana uwezo wa kuvinunua na vitu vingine ambavyo havina umuhimu kwake. Melanie alipomuuliza amejuaje, jamaa alikiri kwamba kaka yake alikuwa na ugonjwa kama ule wa kwake. Melanie aliposikia kwamba jamaa ameshafariki alimpa pole. Mshikaji akasema wala hata usijali. Hanks alimwambia kwamba kinachomuuma zaidi ni kwamba hakuwahi kumsaidia. Melanie naye akaanza kusema kwamba anahisi amelaniwa au labda atakuwa amelogwa. Hanks alimtoa wasiwasi na kumwambia kwamba hajalogwa wala nini, ni ugonjwa tu na atapona. Hanks aliporudi nyumbani bwana, alimkuta mpenzi wake akiwa amemsubiria. Alipomwona alimkumbatia kwa bashasha, akaenda akamwaminia kinywaji na kumletea. Jamaa alipotaka tu kunywa, bibi akaanza kumuuliza, "Hey, afu niambie kuhusu huyo Melanie." Aisee, jamaa alishtuka akaanza kumuuliza hizo habari umezitoa wapi? Tiana alianza kurusha maneno akisema kwamba anafuatilia na anajua kila kitu, amwambie kuhusu huyo Melanie. Hanks hakutaka kulumbana, akawa amechukua suti yake na begi ili aelekee chumbani. Tiana alianza kupandisha sauti akimuuliza kwa nini anaenda kumtembelea mwanamke asiyemjua. Hanks alimwambia kwamba sio mwanamke asiyemjua, ni mwanamke ambaye amemsaidia, ndio maana alikwenda kumshukuru. Unamaanisha nini eh? Hadi ukaenda kwake, ina maana msingeweza kukutana mgahawani? Hanks ilibidi adanganye kwamba Melanie aliokota wallet yake. Kitu alichoona ni bora kufanya ni kwenda nyumbani na kumshukuru. Jamaa alimtaka Tiana ikiwa kuna swali lolote amuulize. Tiana alidai kwamba hana cha kumuuliza, akawa ametoka na kuondoka. Mshikaji alibaki huku akiendelea kutafakari na kuwaza. Hanks alichukua muda akaenda kanunua vitabu na kumpelekea Melanie na kumwambia kwamba itabidi achukue muda asome vile vitabu. Akishavisoma na kuelewa ugonjwa wake, hapo ndipo ataanza kwenda hospitalini ili akatibiwe huko pia. Melanie alipoanza kupekua kitabu kimoja akaja kugundua kwamba jamaa alivisoma. Alipomuuliza Hanks alikiri kwamba alivisoma vyote ili aweze kumuongoza. Bibi alijisikia vizuri na kuanza kumshukuru akidai kwamba ndo mara yake ya kwanza kuona mtu asiyekata tamaa juu ya tabia yake. Upande wa Tiana tunamwona akiwa ndani ya gari alimpigia mtu tusiyemfahamu.
Akamwambia kwamba anamuomba apeleleze kila kitu kinachohusiana na Melanie, ajue kila kitu cha maisha yake na amletee. Huyo mtu akamwambia usijali madam, nitafanya kazi hiyo. Melanie na Hanks walianza kuwa wanawasiliana kupitia simu. Halafu mshikaji akawa hata aone hatari kuwasiliana naye akiwa na ule mpenzi wake nyumbani. Jamaa anacheka tu huku Melanie akiendelea kumsimulia alivyokuwa akipiga matukio huko nyuma. Yaani alikuwa anaiba balaa. Huku Tiana naye akiwa amekaa pembeni, roho inataka kumchomoka maana na wivu balaa. Siku iliyofuata Tiana akawa na sherehe ya kupokea tuzo aliyoshinda kutokana na biashara aliyoifanya. Jamaa Hanks ikabidi naye awepo. Ila muda wanapiga picha, mshikaji akawa anaendelea kuchati na Melanie. Hadi Tiana akawa amegundua kwamba jamaa hayupo pale. Yaani yupo pale kimwilimwili tu, ila kihisia na kifikra yupo kwa kina Melanie. Picha zilipigwa ila kiubishi ubishi, huku Tiana naye akiendelea kufake smile. Sio fake smile ile ya marehemu Kanumba jamani na Batuli, hapana. Na maanisha alifake tabasamu. Yaani alikuwa anajifanya tabasamu, kumbe huku moyoni anateketea. Walipofika nyumbani moto ukawaka. Bibi alianza kulalamika akidai kwamba jamaa amemwaibisha. Yaani muda wote alikuwa anachezea simu, ni kana kwamba aling'ang'anizwa kuwepo pale. Hanks alianza kumuuliza nini tatizo, kama kusherehekea wamesherehekea na kila kitu kimekwenda vizuri. Tiana akamwambia kuwa kitu unachokisahau ni kwamba kamera zinakuwepo na kila kitu kinaonekana. Alipoingia hivyo Hanks uvumilivu kamshinda. Akamwambia kwamba hataendelea kuishi maisha ya kamera, anataka kuishi maisha yake mwenyewe, sio watu wa nje wampangie maisha. Ugomvi ulipozidi kupamba moto, jamaa alimwambia Tiana kwamba hamtaki tena. Tiana alikasirika na kuanza kumuuliza ikiwa yupo tayari kuachana naye ili aende kupendana na mtu ambaye ni mwizi. Tiana kwa hasira alimwambia jamaa akimtaka atamfuata kwake, akawa amechukua vitu vyake na kuondoka. Hanks alianza kumtembelea Melanie wakisoma vile vitabu kwa pamoja, huku akimfundisha namna ya kutamka baadhi ya maneno. Urafiki ulianza baina yao, huku jamaa akitulia muda mrefu kwa Melanie, kiasi kwamba Melanie akiwa anatengeneza product zake live na kuonyesha mashabiki zake, jamaa alikuwa anakaa pembeni na kutulia huku akisubiri. Ilifikia kipindi jamaa akawa anajiunga naye na kuanza kumsaidia. Hata katika mambo kadha wa kadha jamaa alipendelea kumsaidia, huku Melanie naye akijaribu kumfundisha. Unafanya hivi, unaenda taratibu, sio haraka haraka jamani. Oh, taratibu eh? Ndiyo, tunaenda taratibu. Hebu fanya hapa. Taratibu. Hivyo hivyo taratibu. Acha kwenda haraka. Nimekwenda haraka. Nenda taratibu. Walianza kuongea kwa mbwembwe huku akitoa sauti za mahaba, Hanks akimwambia kwamba anajaribu kufuata mwongozo wake. Walipotaka kuanza kumung'unya pipi, mlango ukawa umegongwa. Aisee, da, walijisikia vibaya hao. Jamaa aliporudi nyumbani aliendelea kumfikiria bibie, akashindwa kujikaza. Akachukua simu na kumpigia akamwambia, oya, mimi nakuja hapo nyumbani. Unakuja saa hizi jamani, mbona usiku sana? Nakuja sasa hivi. Hey, we njoo tu. Ah, mimi nakuja sasa. Jamaa alipofika huko hakufanya kile ambacho wewe ulikuwa unatarajia, ila walikaa na kuongea. Melanie akamueleza jinsi gani alivyojisikia vizuri baada ya kukutana na mshauri nasaha kwa mara ya kwanza. Kwa utulivu jamaa alimuomba Melanie amkubalie amtoe out. Melanie akakubaliana naye. Wakiwa bwana wanaongea ongea, Melanie akawa anamshikashika mkononi. Jamaa alipofika nyumbani akagundua kwamba saa yake haipo. Akampigia simu akamwambia Melanie, saa yangu bwana, kesho uje nao. Tunapokutana date uje na saa yangu. Saa gani hii unaiongelea wewe? Mbona mimi sijui saa yote? Wewe usijifanye mjanja. Mimi najua ulivyokuwa unanishikashika saa yangu umeondoka nayo. Kesho unapokuja tukutane uje na saa yangu. Haya basi nitakuja nayo. Ila usikasirike sawa? Ah, mimi siwezi kukasirika, mimi sinajua bwana. Siku iliyofuata wakiwa deti, Melanie alianza kuongelea kuhusu ile hali yake, ila Hanks akawa anamchora tu. Ghafla alianza kumwambia kwamba ni mzuri sana. Amekuwa akiongea muda wote ila hakuwa anasikia chochote. Melanie alianza kujisikia vizuri huku akishukuru. Hanks alimpongeza na kumwambia kwamba anajisikia vizuri kuona mabadiliko yake. Ila nikwambie ukweli, usiku wa leo unafanya moyo wangu kudunda sana, hata sijui kwa nini. Yaani usiku wa leo wewe sio kama wanawake wengine, yaani umenivutia sana. Bibia kwa mbwembwe na kujishaua akawa anatupa nywele kwa nyuma huku akisema asante. Melanie, sina ujanja, lazima nikuulize hili. Melanie, unaweza kuniheshimisha ukakubali kupendana na mimi? Sitaki kuwa mzigo kwako. Wewe sio mzigo kwangu. Sawa? Melanie alimtaka atulie kwanza, akidai kwamba huenda bado na maumivu aliyopata kutoka kwa Tiana. Hanks alikiri kwamba ameshamalizana naye na hawezi kurudiana naye kamwe. Yeye ndo anayemtaka katika maisha yake. Jamaa aliendelea kushusha voko mpaka Melanie akasema ndiyo. Jamaa akamtandika busu mkononi. Melanie alikiri kwamba amefurahia sana siku ile. Jamaa naye akasema kwamba ameenjoy. Walisimama na kuanza kutandikana mabusu taratibu. Hii ndio tunaita mapenzi mubashara. Ndugu yetu Hanks alipofika nyumbani aliendelea kukumbuka kila kitu kilichotokea, jinsi gani walivyokuwa akipigana mabusu. Yaani mapenzi anaweza kukuelewesha hata kabla hujanywa pombe. Unaweza ukajikuta litoto lidogo, yaani unacheka peke yako hata hujui unacheka nini. Mtu mzima hujatekenywa ila unacheka.
Tiana alichukua picha za Hanks na Melanie akaziweka mtandaoni, akisindikiza na caption iliyosema kwamba mwanamke ni mwizi sana. Eti Hanks ni mjinga aliyemwacha mwanamke kama Tiana na kwenda kwa mwanamke mwizi. Watu wa mitandaoni walianza kupiga majungu, wambea nao wakiziona zile picha na kuongea maneno yasiyowahusu. Hanks mwenyewe alipoamka asubuhi na kuziona alijisikia vibaya. Upande wa Melanie ni yeye alijuta zaidi, maana alikuwa amechafuliwa vibaya mno. Jamaa alijaribu kumpigia simu ila akawa haokoti. Mmoja wa meneja wake akawa amempigia simu na kumtaka afike ofisini mara moja. Alipofika akaanza kuambiwa kwamba baadhi ya wawekezaji wanataka kuja kutoa pesa zao kwenye kampuni yake. Jamaa alianza kumuuliza kwa nini ameachana na Tiana bila kumwambia. Hanks alijibu kwamba hayo ni maamuzi binafsi, ni maamuzi yake, hataki kumshirikisha mtu mwingine yeyote kuhusiana na mapenzi yake. Meneja alijibu kwamba alistahili kujua na kumwambia kwamba amempigia Tiana ili aje pale, wale wawekezaji watakapofika pale Tiana aweze kueleza kila kitu kwamba sio cha ukweli. Hanks mawazo alimjia akagundua kwamba Tiana ndo alifanya vile. Tiana alipofika mshikaji alianza kumuuliza, kwa hiyo wewe ndio umeenda kufanya yale mambo yote, eh? Umefanya ili unikomoe? Alitaka kumtandika mlinzi wake akamzuia. Jamaa alitoka zake nje kwa hasira wakiendelea kumuita. Alipofika kwa nje alimuomba msaidizi wake ampeleke moja kwa moja kwa Melanie. Alipofika kwa Melanie alijaribu kugonga ila Melanie akawa hafungui mlango. Alipojaribu kupiga Melanie akawa hapokei. Baada ya siku bwana waliitisha kikao ili mshikaji akae hewani aongee kila kitu kilivyotokea. Alipoanza kuongea akimkana Melanie na kudai kwamba bado yupo na Tiana. Tiana ambaye hachelewi kuzingua akawa ameanza kumkatisha. Jamaa alijisikia vibaya na kunyanyuka na kuondoka zake. Ila alipopiga hatua mbili tatu akasema hapana. Aligeuza na kuja kukaa. Alianza kusimulia kila kitu kinachoendelea katika maisha ya Melanie na kudai kwamba Melanie ni mgonjwa kama wagonjwa wengine na yupo anasaidiwa na siku si nyingi atakuwa sawa. Jamaa aliendelea kuongea kwa uchungu na kukiri kwamba anampenda Melanie. Hata watu wakiongea vipi ataendelea kumpenda. Tiana alijisikia vibaya akamtandika kibao na kunyanyuka kaondoka zake. Hanks aliendelea kuongea kwa uchungu na kusema, Melanie, ikiwa unasikiliza, amini kwamba bado nakupenda na nitaendelea kusubiria hadi siku utakapoamua kuja kwangu, maana bado moyo wangu unao wewe. Jamaa aliongea maneno yale kwa uchungu huku akiendelea kukumbuka moment nzuri alizopata pamoja na Melanie, akidai kwamba bado anampenda. Siku yote akiwa tayari amwambie na ajitokeze, maana yeye ndo mwanamke pekee anayempenda. Mida ya jioni Hanks alikwenda kwa Melanie. Melanie alipofungua mlango, jamaa alikuwa amekuja na maua. Melanie alimkumbatia kwa nguvu. Unajua bwana, katika maisha ukimpata mtu akukupenda, akakuchagua mbele ya umati wa watu, haisemi ni kitu kizuri sana. Walipoachana Hanks akamwambia kwamba alikuwa amepanga kila kitu cha kumwambia, ila kutokana na uzuri wake alipomuona tu maneno yote ameyeyuka. Bibi alimwambia kwamba hahitaji hayo maneno. Jamaa akamwambia kuwa amemkumbuka na akamwambia amemkumbuka pia. Walipeana kumbato bashasha. Walipoachiana jamaa akafunga mlango. Alimkabidhi yale maua, Melanie akapokea kwa furaha na kumshukuru. Jamaa akamwambia kuna kitu kingine nisingekisahau. Alipiga magoti na kuomba mruhusu amvalishe pete ya uchumba ili siku moja waje wafunge ndoa waishi pamoja milele. Melanie bila hiana alikubali. Pete kidoleni akavalishwa. Baada ya siku kabla ya kufunga ndoa walikwenda hospitali kupima mambo kadha wa kadha kama vile wanandoa huwa anafanya. Daktari aliwaambia kwamba vipimo vyao vipo sawa kasoro kipimo kimoja. Walipomuuliza ni kipimo gani, aliwaambia kuwa makundi ya damu zao hawezi kuwaruhusu kuwa pamoja, yani hawezi kuoana. Hanks na Melanie walijisikia vibaya. Taratibu wakaanza kuachiana mikono. Hanks aliuliza daktari ikiwa wanaweza kuoana, akidai kwamba ameshawahi kuona watu ambao walioana na walibahatika kupata watoto ambao ni wazima. Yule daktari alimwambia kwamba hayo sio maamuzi ambayo inabidi wayachukue, maana ni watu wachache huwa wanapata hiyo bahati. Daktari aliwataka watafakari na wachukue maamuzi sahihi, akawa ameondoka na kuwaacha pale. Melanie akadai kwamba ni kama anaota ndoto, ila ndoto mbaya sana. Hapa ndipo unaambiwa kwamba kisichoriziki hakiliki, ndugu yangu. Kitu unachotakiwa kujifunza hapa ni kwamba mapenzi yanaweza kukutesa kupitia njia nyingi. Sio lazima mtu uliye naye akuchiti au kutriti vibaya, hapana. Yaani hata njia hizi zinaumiza sana kwenye mapenzi. Mtu umempenda na umempa kila kitu chako, ila mwisho unakuja kugundua kwamba haijapangwa uje uishi naye milele. Da, inauma sana hii. Na huu ndio mwisho wa movie yetu. Nikualike kuendelea kufuatilia movie zetu nzuri, maana zinazokuja zitazidi kukufurahisha. Bila kusahau kukumbusha kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata notification pale tunapoweka movie mpya. Pia ni muhimu kulike na kucomment, hasa mkiniambia mnanifuatilia kutoka wapi. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Eria Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Bye.